Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Bado hajafika katika level za Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo liko wazi.
Nikimsikiliza Issa Azam, nikimsikiliza Aristotle, nikimsikiliza Baba Levo, nikimsikiliza nani, wapo kibao pale, nikamsikiliza na Mr. Pimbi, naona kama maelezo yao hayatofautiani. Yaani Mr. Pimbi ana UWCB ndani yake. Bado hujaniconvince, tunamprove vipi mtu ambaye atakuwa na mawazo kama ya kwangu mimi Mr. Pimbi?
Mimi nimeongea fact. Nyie mnataka niongee nini? Wewe unataka uje nikupe jibu la moja kwa moja kwamba Harmonize ndo anaifanya vizuri? Nimekupa vigezo nani anaifanya vizuri. Mwenye show nyingi sana ni Diamond Platnumz. Tuzo nyingi sana kabatini ni Diamond Platnumz. Anayeongoza kwa kuingiza pato kubwa sana kwa kupitia show zake ni Diamond Platnumz. Uchumi mkubwa Diamond Platnumz. Investment kubwa ni Diamond Platnumz. Unataka jibu gani? Au wewe umekuja na majibu yako kuja kuniuliza mimi?
Okay. Kama unafuatilia sana game ya Bongo Flava inavyoenda, Diamond Platnumz amebaki anasumbua katika platform moja ya YouTube, ila ukienda kwenye platform nyingine ambazo zinauza mziki kitaalam zaidi ambazo ni kama Audiomack, kuna Boomplay na nyinginezo kibao ambazo hazina janja janja, ndo utakuta wanaofanya vizuri kila siku, takwimu zinatoka, utakuta Rayvanny, utakuta Harmonize. Mondi amekuwa anashika namba 4, 5 au vipi? Na kuna majibu ambayo watu wamekuwa wakitoa kwamba jamaa yeye amezoea kuchakachua chakachua huku YouTube kwa sababu kuna mambo mengi, kuna kununua viewers na nini, ndio maana kule hatoboi. Kwa hiyo unaizungumziaje hiyo Mr. Pimbi?
Umekuja pazuri sana. Anayeongoza katika hizo Audiomack, iTunes, Boomplay ni Rayvanny anatoka WCB. Kwa nini asiongoze Alikiba? Kwa nini asiongoze Harmonize? Kwa nini asiongoze Nandy? So unakuja pale pale. WCB bado ni lebo kubwa sana na ni moja ya lebo ambazo hakuna lebo iliyofikia katika level za WCB. Ukitoa Mavin Records hapa Afrika ni WCB. Lebo zinazofanya vizuri Afrika nzima ziko mbili tu. Mavin Record ambayo iko chini ya Don Jazzy, ambayo imewatoa kina Rema, imewatoa kina Korede Bello, imewatoa wasanii kibao. Inayofuatia ni WCB. You understand? So rekodi zangu mimi hizo ni rekodi za watu wenye takwimu zao.
Tuangalie na muda ambao WCB imeanzishwa afu na hizi recording label zingine zimeanza lini. Mfano Konde Gang, Kings Music hawana time ndefu kiivo kama WCB. So hatuna haja ya kuwapa time kwamba na wao itafika sehemu watamuovertake WCB.
Umekuja vizuri. Lebo ziko nyingi sana kabla WCB, lakini WCB imekuja na ika overtake kwa muda mfupi. Ni swala la jitihada na kufanya kazi bora tu. Ku overtake sio swala la muda.
Tanzania tulikuwa na recording label ipi before WCB?
Nyingi sana, nyingi. Record labels zilikuwa nyingi sana. Nyingi sana.
Zile zilikuwa ni kama recording studio tu, hatukuwahi kuwa na recording label ambayo ina strategy na mikataba na vitu kama hivyo, watu wako committed na vitu kama hivyo. Tunazungumzia kina hizo label za kina Majani, kina nani, wale ilikuwa sio label ambazo zina strategy kama hizo. Nadhani ilikuwa ni recording studio tu afu zinaisha. Unakuwa unachanganya recording label na recording studio, si ndio?
Unazungumza na mtu ambaye anajitambua. MJ Record alikuwa anamiliki QJ, alikuwa anamiliki Makamua, alikuwa anamiliki wasanii kibao mpaka wale kina Jocelyn, mpaka wale wanaitwa hii kitu wale jamaa. Ile ilikuwa ni record label. You understand? Majani pale alikuwa na record label. Hazijafanya vizuri kama WCB. You understand?
Naweza nikakujibu kitu. Nadhani nguvu iliyokuwepo kwenye social media back in the days ilikuwa inafanya hizo recording labels zisipate backup kubwa kama ambayo WCB anapata sasa hivi. Huoni kama WCB amebebwa na nguvu iliyokuwepo kwenye social media sasa hivi?
Tunatakiwa tumpongeze WCB, tumpongeze Diamond Platnumz kwa sababu ndo amefanya mapinduzi mpaka leo unazungumzia kwamba kipindi hicho kwa nini watu wafanye vizuri. Ni kwa sababu tu ya jitihada za Diamond Platnumz anazozifanya vizuri. Kwa nini hao wengine wanaokuja sasa wasifanye vizuri wakampita Diamond Platnumz? Bado sisemi kwamba hakuna lebo itakayokuja kupita WCB. Ilikuwepo Young Money, ilikuwepo Cash Money, ilikuwepo Gorilla, ilikuwepo Young Money, zilikuwepo record label kibao, zimeondoka. Sasa hivi zimekuja record label mpya. Why? Kwa sababu zingine zinakuja zinafanya vizuri. Ila kwa sasa hakuna lebo inayofanya vizuri. Tusubirie mpaka hapo baadaye. Ndio maana nimekuambia kizazi cha kumtoa kwenye kiti Diamond Platnumz Bado hajatoka. Yaani mwanamuziki wa kumtoa kwenye kile kiti bado hajatoka.
Kuna sehemu bana nilikuwa napita juzi kati hapa, nikakutana na swali ambalo kidogo limenichanganya na mpaka sasa hivi linanichanganya. Naomba nilishare na Mr. Pimbi. Kuna mtu aliniuliza tu swali akanambia Lava Lava amekuwepo WCB sasa hivi unaenda ni mwaka wa 4. Ukimzungumzia Ibra yuko Konde Gang hana hata miaka 2. Lakini uwezo ukamchukua Lava Lava leo ukamwambia nenda kafanye show kwenye uwanja wa wazi sehemu fulani akajaza. Ila ukimchukua Ibra na uchanga wake alionao kwenye industry, unaweza ukamtuma Mtwara pale na Ngwanda akapiga show na akajaza. Tatizo liko wapi? Yaani kipi kinakwama upande wa Lava Lava na kinawezekana upande wa Ibra ikiwa Lava Lava kamkuta Ibra kwenye industry?
Umekuja vizuri. Mahala pazuri sana. Lebo ya Young Money yupo Nicki Minaj, yupo Drake, yupo Tyga. Wote hao walimkuta Tyga, lakini wamefanya vizuri kuliko Tyga. You understand? Kwa hiyo kuanza si kufanikiwa. Inawezekana Ibra kamzidi jitihada na kipaji Lava Lava. Umeelewa? Inawezekana Lava Lava Ibra ana jitihada binafsi kuliko Lava Lava. Umeelewa? Kuwa kwenye lebo kubwa haimaanishi lazima uwe msanii mkubwa. Inategemea na jitihada zako. Lebo itakusaidia kwa sababu ya nguvu iliyokuwa nayo. Umeelewa? Lakini kama huna jitihada za ziada, kama huna uwezo wa kujiongeza, bado utabaki pale pale. Kwa hiyo tukubali talent aliyokuwa nayo Ibra, amekuja ametake over Lava Lava. Tukubali kwamba Lava huyu nani Ibra ana talent kubwa.
Kesho imetokea Mr. Pimbi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo katika management ya WCB, pengine anasimama pale kama manager pia. Alafu kimefanyika kikao pale WCB kwamba bana, wasanii wamekuwa wengi, tunataka tupunguze walau msanii mmoja au wawili. Alafu Mr. Pimbi pia ni memba wa hiyo bodi na yeye anahusika kupropose nani apunguzwe. Hivi Mr. Pimbi tutampunguza nani pale? Pazito baba.
Ni ngumu sana kumpunguza mtu kwa sababu leo hii unamuona Lava Lava afanye vizuri, lakini mwakani anaweza kuwa ni mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo unapopunguza mtu kuna vitu mbalimbali. Usiangalie tu kufanya vizuri kwa mtu. No. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri na upepo wao umekata. Wapo wengine walianza kufanya kawaida, baadaye wakagain wakaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni swala la upepo. Kuna kipindi Dudu Baya alipotea kabisa, akarudi akawa anafanya vizuri. Saizi Dudu Baya akapotea. Unaweza ukashangaa baada ya miaka miwili mitatu Dudu Baya akarudi tena akaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sipendi kumdharau mtu wala sipendi kumshusha mtu. Yeah.
Kumpunguza artist pale tutakuwa hatujamdharau wala hatuja nini. Issue ni kwamba imekuja tu ni lazima tumpunguze. Tunampunguza nani Mr. Pimbi?
Kuna vitu vingi sana. Unaweza ukaamua kumpunguza Mbosso tu kwa sababu labda ana discipline mbovu. Kwa hiyo unapompunguza mtu humpunguzi kwa kuto kufanya vibaya. No, kwa sababu mtu anaweza kaa anafanya vibaya ila unaiona kesho yake kwamba huyu anaweza akafanya vizuri kesho kutwa. Lakini una mtu ambaye anafanya vizuri ila discipline yake ni mbovu. Mimi nampunguza anayefanya vizuri discipline yake mbovu. Namwacha huyu ambaye hafanyi vizuri, ambaye najua kwa sababu ana nidhamu, kama sio mwakani, mwaka kesho anaweza kaja akafanya vizuri. Kwa kumkata mtu ama kupunguza mtu huwa kuna sababu nyingi sana za kuangalia. Sio eti afanye vizuri, no. Kwani kuna faida gani ya kubaki na mwanamuziki anayefanya vizuri afu hana nidhamu ya kazi? Bora ubaki na asiyekuwa na kipaji lakini ana nidhamu ya kazi.
Ukipata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz leo hii, ni kitu gani unaweza kumshauri kuhusiana na haya yanayoendelea mitandaoni, hususan mambo ya timu Chawazi wa Konde Gang, Chawazi wa Official Kiba wanaiataki WCB, Chawazi wa WCB wanaataki upande ule. Unaweza ukashauri kitu gani kifanyike kuhusu hilo swala, kwamba waendelee kuumana hivyo au wamalize hivi vitu?
So nikipata nafasi mimi huwa nakutana naye. Kwanza nikikutana naye siwezi kuongelea swala la yeye na utimu wake na vitu vingine. Never ever. Nitazungumzia mimi shughuli zangu na vitu kama hivyo, namna gani naweza nikapata support kutoka kwake na kumshauri labda namna gani ambayo yeye anaweza akafanya vizuri zaidi ya hapa anapofanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ya utimu wala nini. Ni sawa sawa na wenzetu wa Bongo Movie fulani hivi walipata nafasi wakawa wanaenda Ikulu, wakaishia kucheka na kupewa posho. Wengine wangepata ile nafasi wangeenda kuelezea changamoto zao zinazo wakumba katika tasnia yao, lakini wenzetu walienda kula pilau, wakachukua posho wakarudi bila kuelezea changamoto zinazoikumba tasnia yao. Kwa hiyo huwa nakutana naye Diamond Platnumz na huwa naongea naye vitu vya msingi ambavyo mimi nahitaji support kutoka kwake, na vitu ambavyo namueleza pia ambavyo yeye vinaweza vikamsaidia kumtoa hapa na kumpeleka sehemu nyingine. Hivyo ndio vitu ambavyo huwa nazungumza naye.
Kuna watu wanasema hawa mabosi wamekuwa wakihusika kuwatuma na kuwalipa hawa machawa ili wazungumzie vibaya watu wa upande mwingine. Mfano Harmonize anawalipa kina H Baba, kina Mwijaku wazungumzie vibaya WCB. Diamond Platnumz anawalipa kina Juma Lokole, kina Issa Azam, kina Baba Levo wazungumzie vibaya upande wa Harmonize. Wewe unaona hii inawezekana kwamba mtu anatoa hela yake mfukoni badala ya kukomaa na mziki wake anamlipa mtu ili atukanwe mtu mwingine?
Hilo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu sijajua wala sijashuhudia nikiona labda Harmonize akimlipa Mwijaku, tunasikia tu. Ama Diamond Platnumz akimlipa Baba Levo, ni vitu ambavyo vinasikika. Sasa vitu ambavyo vinasikika huwezi kuvitolea judgment, lakini what I can say, mimi nawadharau sana machawa sana sana sana, kwa sababu machawa wote wana kipaji, walikuwa wana muziki. Kama unakubali kuwa chawa wa mwenzako, manake wewe umekubali kuto kusonga mbele, umeelewa, na kumpigia kelele msanii mwenzako asonge mbele. Huo ni ujinga uliopindukia, ni matope yamejaa kichwani mwao. Msanii unatakiwa upambane ufike pale alipokuwepo Diamond Platnumz, na sio kupiga kelele kumkuza Diamond Platnumz afike mbali, wewe ubaki chini. Hizo ni akili za machawa. So kwangu mimi machawa nawaona wamechoka kiakili.
Lakini wananufaika, maana wengi tunaowaona ni machawa. Back in the days walipotea kabisa. Kwa mfano ukimzungumzia H Baba, hakuna mtu ambaye alikuwa ana pay attention tena kwa H Baba. Ukimzungumzia